Naam bwana, kama kuna taarifa ambayo imekuwa ni njema zaidi kwa washabiki, wapenzi ama wanachama wa klabu ya Yanga ni matokeo mazuri tu uwanjani, na tukubali kwamba moja ya vilabu bora kwa siku za hivi karibuni ni klabu ya Yanga. Imekuwa ni klabu ambayo inakuwa na matokeo mazuri sana pindi wanapokuwa uwanjani, hasa hasa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Tumeshuhudia kwamba kwa siku za hivi karibuni klabu ya Yanga imekuwa ni klabu pekee ambayo imekuwa na unbeaten nyingi kweli kweli kwenye ligi yake. Imeweza kufikisha jumla unbeaten 49. Naweza nikasema kwamba kwa nchi za Afrika Mashariki klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kuwa na historia hiyo, historia kubwa kweli kweli. Na siku ya leo bwana, uongozi wa klabu ya Yanga wameweka hadharani mipango na mikakati waliokuwa nayo kuelekea kwenye mchezo wao wa raundi ya tano wa kimataifa dhidi ya US MONASTIR. Katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa Machi 19 mwaka huu, Yanga watakuwa wenyeji dhidi ya US MONASTIR kutoka nchini Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 za usiku pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Na rais wa mabingwa hao wa ligi ya Tanzania bara Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said amesema wao kama klabu wameshaanza mikakati ya kuichakaza vibaya US MONASTIR katika ardhi ya nyumbani Benjamin Mkapa, ikiwa kama sehemu ya kisasi chao mara baada ya kufungwa mabao 2-0 kule nchini Tunisia. Yanga aliweza kufungwa magoli mawili ya set pieces kule nchini Tunisia, magoli 2-0. Pia amesema bado hawajafika safari yao na mchezo wao dhidi ya US MONASTIR ndio tiketi ya robo fainali, hivyo wana mikakati mikubwa ya kuhakikisha wanashinda ili kwenda hatua inayofuata. Mheshimiwa huyo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema huo mchezo wao sio tu tiketi yao ya kwenda robo fainali, bali wanauchukulia kama mchezo huo kama fainali, licha ya kuwa na historia ya kushinda mechi mbili mfululizo kwenye ardhi ya nyumbani, moja dhidi ya TP Englebert Mazembe, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Kongo, ambao Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 3-1, na mechi ya pili ambao Yanga wameshinda kwenye uwanja nyumbani ni versus Real Bamako, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali, ambapo Yanga waliweza kushinda magoli 2-0. Na mnukuu akisema kwamba licha ya kushinda michezo miwili mfululizo kwenye ardhi ya nyumbani, lakini bado kazi hatujamaliza. Tunahitaji kuweka mikakati kabambe ili kuhakikisha tunawafunga US MONASTIR kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani huu ni mchezo wa fainali kwetu ili kujihakikishia kucheza robo fainali, alisema rais wa klabu ya Yanga. Hata hivyo, rais ameongeza kuwa wao kama viongozi wanaingia msituni kuweka mikakati mizito wakiwa na malengo ya kuchukua alama zote muhimu katika kila mchezo ili kuendeleza kuwa nafasi nzuri ama sehemu nzuri ya kuchukua bonus za Samia, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President wa nchi ya Tanzania. Nikimnukuu zaidi, rais wa klabu ya Yanga alisema, kama uongozi wenu tunaingia msituni kuanzia sasa, nanyi iwe hivyo hivyo kuanzia mchezo wa ligi. Malengo yetu ni kutoacha alama yoyote nyumbani. Sisi ndio wananchi wenye ubora tutakaoendeleza kuwa mfano wa kuchukua bonus zote za Mama Samia Suluhu Hassan, alisema rais wa klabu ya Yanga. Yanga bado inakula kiyoyozi katika nafasi ya pili kwenye msimamo wao wa kundi D ikiwa na jumla ya alama 7 ikiongozwa na klabu ya US MONASTIR ya nchini Sudani, ikijibebea alama 10 kwenye mchezo minne ambayo ilikuwa imecheza. Bana, hiyo ndo kauli ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Naweza kusema kama ni taarifa ambayo imekuwa njema kwa washabiki wapenzi wa klabu ya Yanga, na hii lazima ichukuliwe kama ni taarifa njema, kwa maana kwamba rais binafsi ameshauthibitishia umma kwamba wao kama uongozi wameshaanza mikakati ya kuweza kumnyonyoa US MONASTIR. Ni yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuhusiana na hiki kitu ambacho rais wa klabu ya Yanga amekizungumza? Hebu tuambie kwenye comment hapo, unahisi kwamba yupo sahihi ama yupo sahihi? Na ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama shabiki wa Yanga, ukiwa kama shabiki wa Simba, yapi maoni yako? Unahisi kweli Yanga anaweza katoka kwa US MONASTIR ama dua zako ni zipi kuhusiana na mechi hiyo? Hebu tuambie, ama weza jaribu kutabiri matokeo kuhusiana na mchezo huo. Unahisi kweli Yanga anaweza kupata matokeo kwa US MONASTIR? Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe. Thanks for watching.